Ndugu zangu waombolezaji, marafiki, jamaa, lakini zaidi familia, mjane pamoja na watoto, nikileta pole zangu za dhati. Mimi nikiwa kama kiongozi mkuu na msimamiaji mkuu wa watumishi wote katika mkoa huu, naomba nikiri mbele yenu kwamba mkoa wa Iringa umeondokewa na kiongozi shupavu, mahiri na mchapakazi. Mabadiliko katika maeneo ya kazi huwa hayaonekani kwa darubini. Sehemu ikiwa ina maendeleo mazuri, kazi imefanyika nzuri, inaonekana kwa macho. Ndugu yetu Yusufu alikuwa mtendaji kazi mzuri. Wengi tutakumbuka, hasa watumishi, wakati akipelekwa shule ya Ifunda na mabadiliko ambayo ameyatengeneza mpaka leo, na ametengeneza katika muda mfupi sana. Yeye ni mwanadamu, yamkini kuna ambao hawakuona ambacho anafanya, lakini wengi tuliona mazuri aliyoyafanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee roho yake ikae panapostahili. Wengine tuliobaki, safari yetu ndio hiyo, hakuna atakayebaki. Barabara ni hiyo hiyo moja, tunapishana namna gani ya kupita, lakini kufika wote tutakwenda hapo. Mjane, mke wa marehemu pamoja na watoto, Mungu na Baba yangu wa mbinguni azidi kuwatamia, awalinde, awape faraja kila itwaye leo, asiwapungukie, ili muendelee kumtukuza Bwana, kwa sababu yote yanayofanyika ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Tunawashukuru sana waombolezaji wote mliofika, tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki. Tuendelee kudumisha amani yetu. Ndugu akikaa pamoja hivi kwenye shida na raha, hata malaika mbinguni wanafurahi. Nawasihi sana ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa Iringa, amani na umoja na mshikamano huu ndio pekee yake kinachotakiwa. Leo tumekaa hapa kwa pamoja, tumefurahi. Kwa hiyo tuendelee kulinda amani yetu na mshikamano, na tuendelee kukutana tena hapa. Lakini ikiwa kama kiongozi wa serikali, naomba nimalizie kwa kusema tujiandae kwa ajili ya kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi wa 8, twende tukahesabiwa. Raha milele mpe Bwana, na mwanga milele mwangazie, astarehe kwa amani. Asante sana.